Mimi kwa majina kwanza naitwa Haji Adamu au Baba Haji, wengine hupenda kuniita Sharukani na filamu za Kitanzania. Nilipata taarifa za msiba wa mzee Mohamed Fungafunga au Jengua asubuhi mida ya saa 2:09. Nimewasha tu simu, mwanae anaitwa Salma, tunajuana kidogo, akanipigia akanipa taarifa za msiba wa mzazi. Nikawa kama siamini hivi, kwa sababu kama siku mbili tatu zilitokea, nikawa kuna mitandao naona watu wakawa posti kwamba kuna kifo cha mzee Jengua, lakini nilivyofuatilia nikakuta sio kweli, isipokuwa anaumwa na amepoteza fahamu zake, haongei vizuri. Ni kama ameparalyze hivi, akitokea kwenye kazi kutokea Lindi, alikuwa na shuti kule na ametokea huko na maradhi ilimkutia kule kule. Jumapili iliyokwisha ndo aliletwa hapa nyumbani kwake kwa wazazi, kwa babake mdogo hapa. Kwa hiyo mimi kama msanii nikawa nimeguswa na mzee Jengua. Kwangu mimi namuita baba kwa sababu anaita mwanangu, na kila jambo lake akifanya anapenda kunijulisha, baba jenga, baba twende hivi, baba kuna mziki wa zamani sijakutumia, ananitumia. Ni mtu wa watu, anapenda kunirekebisha pale ninapokosea, akitazama kazi yangu yoyote ananipigia, baba pale umekosea hivi na hivi na hivi, twende hivi, fanya hivi. Kwa hiyo tumempoteza mtu katika industry ambaye pengo lake ni vigumu kuweza kuliziba. Akiigiza kama baba mchawi utapenda aigize hivyo, akiigiza kama baba mshauri utapenda aigize hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, msiba huu Mungu akipenda kesho utakuwa maeneo ya Mburahati. Tujitokeze kwa wingi, tuje tuwafariji wanafamilia, lakini pia tuwafariji wa Tanzania ambao watapoteza kumuona tena akiwa hai akiigiza katika filamu mpya katika miaka inayokuja. Naam.
Labda utuambie katika nani kumbukumbu zako ni kwamba kuna kazi gani ambazo labda ushawahi kufanya naye pamoja?
Nimeshawahi kufanya naye kazi zaidi ya moja. Nakumbuka zamani kidogo niliwahi kufanya naye Jeraha la Ndoa, na nimewahi kufanya naye kwenye Maneno ya Kuambiwa mwaka jana, na nimeenda kufanya naye Tunduma, alinitafutia yeye kazi Tunduma Tunduru, yeye ndo alinitafutia hiyo kazi, akanipigia, baba kuna kazi imepatikana, kuna kiasi kadhaa, tuenzetu tukafanye kazi, tunasafiri leo leo. Nikamwambia da baba leo leo? Akaniambia yes, kazi ni ya kijijini, nguo zipo, kila kitu kipo, kwa twende Tunduru tukafanye, inaitwa Chozi la Tumaini. Akaniambia tusafiri leo leo tuelekee Tunduru. Kwa hiyo tukaondoka saa 11. Inachoniuma mimi zaidi kwamba msiba umetokea eneo ambalo tulikaa. Tulikaa pale barabarani hapa hapa Mkuranga. Tukakaa tukasema tusubiri jua kidogo lizame, saa moja moja ndio tuanze safari. Tukakaa kweli hapa hapa Mkuranga. Tukakaa saa 1 tukaanza safari, na nakumbuka tukafika Tunduru alfajiri kama saa 12 hivi na nusu, lakini asubuhi ya siku ya pili. Na njiani tulisimama sana na Ngurukuru, wapi Lindi, yani hivyo tulisimama simama sana na tukawa tunapiga story nyingi na yeye. Yani nasikitika kweli, nimempoteza moja kati ya washauri wangu wakuu kabisa katika kazi za sanaa Tanzania.
Labda mwisho sasa una kitu gani labda cha kuweza kuambia tasnia ya filamu kuhusiana na kumkumbuka Mzee Jengua, kwa sababu tumeona kwamba hii mambo ya filamu yameanza siku nyingi katika kuweza kumwenzi mzee wetu na kuweza kumkumbuka. Nyinyi kama wasanii, una wito gani labda kwa tasnia nzima, kwa uongozi na kwa wizara na serikali kwa ujumla?
Mimi ningeshauri tu kwa sisi wasanii ambao tumebaki hai na Mwenyezi Mungu ametuacha tuwe hai na mwenzetu ametangulia mbele za haki. Kwanza tumuombee Mwenyezi Mungu ampokee mahali pema peponi kutokana na mema yake. Lakini pia sio yeye tu, na kina Mzee Kipara, kina Steven Kanumba na wengi wengineo ambao wametutoka katika industry hii. Sisi wasanii tuliobaki hai tunatakiwa tutafakari pia sasa jinsi ya kuishi kwetu kwanza, na tutafakari juu ya maisha yetu pia. Na ningeomba serikali ingetusaidia kunyanyua zaidi industry yetu, kwa sababu industry yetu ina shida nyingi kweli kweli. Watu wanakufa hawana vipato, tunakufa hatujaacha chochote, tupo tupo tu, tunakufa sehemu msizo, sometimes tunakufa hata msaada wa kwenda hospitali mtu hauna, lakini ni kwa sababu tunajikakamua tu, hatuna chochote mfukoni. Serikali nayo wajibu wa kutambua kwanza kama raia. Ningeshauri kama waziri wetu ni mshauri angatuangalie tena watu wenye vipaji maalum, tunaigiza, tunacheza mpira, tunafanya nini, wangetuangalia. Inasikitika mahali ambapo msiba umetokea wa mzee Jengua, lakini ndio hivyo, ndio familia zetu, na hapa ipo kwa babake mdogo. Alivyoona anaugua hakutaka kwenda kwake Mburahati, akasema nende nyumbani kwa baba nikaugulie pale, nikaugulie pale, na ameugulia hapa kweli mpaka ameenda dunia, ameondoka, ameenda mbele za haki. Kwa hiyo viongozi wangu wa TAFU, wa Shirikisho la Filamu Tanzania, Hii ni changamoto, tumeondokewa, ni changamoto. Lakini pia viongozi wangu wa serikali, mmeshaona msiba wa watu mbalimbali wakatoka industry wameondoka, lakini wameacha wakiwa wazazi wao au familia au watoto hoe hai kabisa. Hakuna tulichowaachia au hakuna walichowaachia. Kwa hiyo ni changamoto. Tujue namna gani tunaweza kuzitatua hizi kero jinsi zilivyo. Maanake sasa hivi ukifanya filamu hakuna soko lake. Ukisema enda kwenye tamthilia hela ni nyingi sana kutengeneza. Kama siwezi kuwa na hela ya kodi ya nyumba ambayo labda inaweza kawa 100,000 au shilingi 30,000, nawezaje kutengeneza tamthilia labda milioni 50? Natoa wapi kama sikuweza kupata milioni 1 ya kufanya labda filamu ambayo naweza kuuza 500,000 Kariakoo? Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama serikali ya kutusaidia sisi raia wenu wema ambao hatukutaka kwenda kuwakaba watu, tukaamua tuigize, wengine wakaamua kuimba. Mna nafasi ya kutusaidia. Ningeomba sana kwenye serikali yetu na wasanii, msiba ndio wa kwetu, tuubebeni katika namna yote inavyowezekana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.